Elia Molel ni mkazi wa kata ya Kia. Tuko hapa tunalia, tunateseka, tunanyanyaswa na kampuni inayoitwa Kadiko ambaye ni waporaji, wanyang'anyi wanaotesa wananchi. Tuko hapa kupaza sauti zetu baada ya mkuu wa mkoa kuja tarehe 2 mwezi wa 9 na bila kutushiriki mwezi wa 11 akaja katika eneo letu na bila ushirikishaji wa jambo lolote. Tulifurahi kuwa anakuja kwa ajili ya kutuletea maendeleo katika kata yetu, lakini cha ajabu amekuja na maaskari tukazunguka kama wezi, na tamko alilokuja kutoa ni kwamba beacon zitapita, mtu atake asitake. Hakuna kushirikishwa, hakuna kuambiwa jambo lolote. Tukaja tukaambiwa itapita, mtu utake usitake, eneo litapitishwa beacon na mtaondoka katika eneo hili. Tunachoomba.
Kwanza alituambia shule za msingi tutaweza tukafunga tukahamisha sehemu nyingine, na hatujui wanapohamisha ndipo watoto wetu wataenda kuendeleza ama sipo. La sivyo sisi hatujui pa kwenda. Waje watufukie chini, waje watufukie chini, sisi hatuna pa kwenda. Na hiyo tarehe 9 imefika ambayo walisema wao, ambayo ni kesho. Sisi tunasubiri waje kufukua ardhi watuweke wote siku. Asanteni.
Palanjo ni mzaliwa wa kata ya Kia. Ndugu waandishi wa habari, sisi wananchi wa kata ya Kia tumesikitishwa sana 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 na tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ndugu Babu kwa kauli yake ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 ya kututaka tuhame kwenye maeneo yetu ya makazi ya kudumu tuliorithi kwa baba zetu na babu zetu, akidai kuwa sisi ni wavamizi tuliovamia eneo la kampuni liitwalo Kadiko, jambo ambalo si kweli. Na mkuu huyo wa mkoa akawaambia wananchi, penda msipende, mtahama kwa nguvu zote, na kumwagiza RPC kuwa kuna timu ambayo nimeshaiteua watapita tarehe 9 mwezi wa 11 kuweka beacon kwa lazima, na akaagiza kwamba mwananchi wowote atakayeonekana akikataa au kupingana na swala hili atapata kipigo cha mbwa mwitu. Ombi letu kwa serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa